Ndugu zangu na rafiki zangu, mimi niseme ninawapenda. Ninawapenda kwa sababu huwa kuna upendo mara tatu. Kuna upendo wa agape, kuna upendo wa filia na kuna upendo wa eros. Yaani upendo wa agape ni ule Mungu ambao amefanyaje? Ametuamuru tufanyaje? Tupendane. Sadaka yangu kidogo ambaye ninayo kwa ajili ya hichi kikundi, na hii itaweza kufanya jambo lolote ambalo litaweza kusaidia hawa watu wasiishie tu kwenye hili walilolifanya. Hii ni shilingi 500,000, ni hela ndogo sana, lakini kwa kuwa nimeitoa kwa upendo na kwa kuwa nimetoa kwa mapenzi ya dhati mbele ya Mwenyezi Mungu, ikapate kuongezeka na ikapate kuzaa matunda, na ninyi nyote muweze kufarijika juu ya hii sadaka ninayowafanyia. Mimi ninaamini kama kila siku Mama Samia anavyosema, kila mtu apambane, tujiweze kujisaidia kwenye mambo ya kiuchumi, sivyo eh? Tuhangaike, tusikubali kukaa tu hatufanyi kazi yoyote ya kutuingizia nini pesa kidogo ambayo itatufanya watu wasitudharau barabarani, sivyo eh? Mimi ninaamini hakuna mtu anapenda kudharaulika, sivyo? Basi nyote tunyanyuke, tumwambie Mungu akatunyanyue.
Tendo lilifanya katikati yetu, kwanza kudhihirisha upendo wake kwetu kama alivyoonyesha, si kwa maneno tu, hata kwa vitendo, kwa kutoa sadaka hiyo ambayo inaenda kufanya kazi yenu katika mahitaji mlionayo kwa hatua mnazozianza kutokana na semina mlioipata hapa. Lakini nikushukuru sana kipekee kwa ajili ya kuangalia mbali zaidi kwa ajili ya ombi la hii mashine ya kuweza kutengeneza vitu ambavyo wamefundishwa, umelichukua, umelibeba, na tunaomba Mungu aweze kuweka mifumo mizuri katika maandalizi hayo yatakaowezesha kuweza kupatikana kwa hiyo fedha kwa ajili ya hiyo mashine. Tunashukuru sana kwa niaba ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi. Ujue kwamba serikali tunaiombea na chama kilichopo tunakiombea pia katika mifumo yote ambayo imepangwa na inaendelea katika utekelezaji wa mambo mengi na miradi mingi ndani ya nchi. Na hata juzi hii tumekuwa na maombi maalum kama mkoa na pale Mbeya kumwombea Mama Samia kama kiongozi wa nchi kwa utekelezaji wa vitu vingi anavyovifanya na pia nia alionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuko pamoja kama kanisa, lakini pia kama wananchi. Shukrani za dhati sana katika ofisi yako na katika
Mjasiriamali siagi natengeneza, namshukuru Mungu